Ambao wameanguka katika dhambi, madawa ya kulevya, ulevi, uzinzi, umbea, ushoga na dhambi mbali, usagaji na dhambi mbalimbali. Sifa mtumishi ndo natakiwa kuombea vitu kama hivyo, ndo Mungu amekupa hiyo nguvu uweze kuombea. Ni sehemu gani ambayo Yesu aliweza kuombea mipira katika Biblia? Ni sehemu gani ambayo iliandikwa Yesu aliweza kuombea mipira? Yesu aliweza kuombea mambo ambayo sijui mambo ya kidunia, sijui miziki, sijui vitu, sijui nini, miziki ya kidunia, sijui vitu gani, sehemu gani? Pana. Sifa mtumishi wa Mungu kuna ni kuombea nchi iwe na amani, viongozi wa nchi waweze kuongoza vizuri kwa amani na upendo. Uombee watu wasigombane, wakae kwa amani na upendo. Uombee kama kuna sehemu kuna matatizo ya umeme, nguvu ya Mungu ikapita umeme ukawake. Sehemu ambayo kuna matatizo ya maji, maji yaweze kutoka. Sehemu ambayo weza ndoa zimevunjika, wamegombana, ukaombee zile ndoa ziweze kupatana, na kuombea watu wanaopita magumu. Hiyo ndo sifa ya mtumishi. Ikiwezekana kutembelea hospitalini na kuombea wagonjwa. Hiyo ndo sifa ya mtumishi. Sio kukaa kuombea kwenye mipira unatabiri au nini, vitu gani hivyo? Timu fulani ishinde, ile ifungwe, hiyo haipendezi. Nimeongea hili na hii message ifike. Miili yetu ni hekalu la Bwana. Tunatakiwa kuwa makini sana.